Jumba letu ambalo Mheshimiwa Rais ataweza kuingia ni vijana wetu ambao wanajizatiti katika kazi ya kinyozi. Nafasi yetu ni chache, nitaomba tu tumpe Mheshimiwa Rais, waziri na wachache tu. Kinyozi chetu ni kidogo, muda mwingine tutapata kikiwa kikubwa.
Uko sawa? Habari yako? Niambie sasa.
Nashukuru sana.
Very good.
Bila umeme
Wewe unaendesha kinyozi?
jambo letu Ya, mimi naendesha kinyozi ya, na mradi wa stima ndio umenifanya nikakuja nikajiajiri hapa kwa sababu ya umeme, na isingekuwa umeme nisingekuwa hapa. Sasa mimi mheshimiwa,
Hapa inaitwa hii soko inaitwa
Ebutanyi, ya, inaitwa Ebutani Junction ya. Sasa tunanyoanyoa hapa pole pole, hata pale nimeweka kasalon kadogo, japo tu vyombo ndo nalemewa tu kidogo. Mheshimiwa, na kuomba kwa mapenzi yako, ningetamani sana unipangeko pia mimi at least
Nikupangeko. Mimi naona uko na style tofauti tofauti.
ya
Hii sasa mtu anakuja ana choose.
mtu anachusa hapo, then namnyoa hiyo style yake yenye nataka
Wewe unampangia mpaka inakaa Na sasa hii style yako inaitwa nini?
kabisa vizuri sana. Hii yangu inaitwa Mohawk.
Mohawk.
Ya, hii yangu inaitwa Mohawk.
Hiyo mohawk ndio iko mbele.
Hii Mohawk haiko mbele, yenye iko mbele sana ni Jordan zenu zile.
Wapi Jordan?
Jordan.
Wapi Jordan kwa hii? Jordan ni kana namna gani?
Jordan ni flat number 1.
Oh, hiyo namba 1.
Ya, ndo inaitwa Jordan.
Hiyo ndio iko mbele.
Hiyo ndo iko mbele kabisa.
Kila kitu.
The most expensive style in barber cuts, Jordan. Yeah.
How and it just flatten the whole thing.
No, it's the most expensive kwa sababu hata pia inaheshimika.
Okay.
Yeah.
Alafu so kwa kawaida okay.
Yeah.
Alafu so kwa kawaida unapata kama customers wangapi?
Kawaida kwa siku naweza pata kama customer 5, 6, 7. Yeah. Yeah.
Na one session ya kunyoa vizuri ni kama shilingi ngapi?
Ni one session ya kunyoa vizuri ni kama shilingi, naweza toka hapa na kama shilingi 200 ndio niko sawa. Yeah.
Per day.
Per day. Lakini sasa ingekuwa vizuri sana juu unajua customer wanakuja wachache kwa sababu sina vile vifaa vingi vyenye vinaweza wavutia. Ningekuwa na vile vifaa vya kuwavutia wangekuja kwa wingi. Manake hata hapa warembo anataka kusukwa, anataka kuchomwa nywele, japo sina hivyo vifaa. Yeah.
Na shida mbeleni kwanza ilikuwa kwamba hakuna stima. Kama hakuna stima, hiyo mpango yote
Hakuna stima. Yeah. Mbeleni sikuwa na kazi, lakini vile stima ilizinduliwa tu ikakuja, nikapata kazi immediately. So mimi nakushukuru kabisa. Yeah.
hii kinyozi ulisomea wapi?
Kinyozi mimi sikusomea, ni talent.
Talent, eh?
Hiyo ni talent kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ni vile tu unaangalia pale una
Yeah, it's my talent from God. Yeah.
sasa tuko na mpango inaitwa recognition of prior learning.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu kama wewe ambaye tayari uko na skill ya kunyoa.
Kunyoa.
Sasa huyu Oparanya anaweza kupanga.
Yes. Yes. Yes.
Ako na mpango ya vijana almost 90,000.
Yes.
90,000 kama wewe.
Yes. Kama mimi.
Sasa tukupeleke hapo, tulete watu wa NITA wakuja wakufanyie mtihani kidogo, waone vile unanyoa hiyo Jordan, wanaona hiyo mohawk
Yes. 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 Yes.
vile umenyoa, wakiona uko sawa, wanakuandikia, wanakufanyia mtihani kidogo, wanakupatia certificate.
Yes. Yeah. Thank you.
Sasa unaweka certificate hapo, mtu akikuja unamwambia mimi niko qualified, si ndio?
Qualified. Yeah. Kabisa.
Oparanya, huyu jamaa tumuingize.
Yeah, huyu connect huyu. Unajua huyu?
Yeah, na huyu ni mheshimiwa wangu ya MP.
Sasa huyu mheshimiwa apangeko.
Yeah.
Sawa sawa.
Mashine ndio utapangeka yeye.
Mimi nitakupanga na mashine.
Mheshimiwa nipange mashi. Yeah.
Lakini huyu atakupanga na recognition.
Certificate tutapanga huko.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
So mashine kama hii ni kama pesa ngapi?
Machine kama hii moja inatokanga 9000.
9000.
Yeah.
Aha. So unataka mashine ya 9000, nyingine gani?
Kuna blow dry na kiti hapo ya kunyolea.
Blow dryer kama pesa ngapi?
Blow dry ni 8000 moja.
8000.
Yeah.
Hiyo inakuja 15.
Kuna hii kiti ya kunyolea inakuanga 15,000 moja.
1000 imekuja 30,000.
Yeah. Yeah, na kuna pale mira tena.
Mira
Yeah, mira inakuanga 7K hapo.
7K hapo inakuwa 37K.
Yeah, na sink hapo pia.
Sink
Sink inakuanga 85 100.
8,500. Hiyo inakuja 42,000.
Yeah, sing. Yeah. Yeah.
Utakuwa umekuwa chonjo.
Hapana, sasa kwa nimekuwa chonjo kulingana na uwezo wako na mapenzi yako.
Bado tena. Hapana, wacha uwezo yangu. Wewe, mimi nataka kupanga na biashara yako.
Yes. So mi kulingana na mapenzi yako, we ni baba yetu. Ungenipanga kutoka na mapenzi yako una
Lakini sasa tunafanya hesabu, si ndio? Mahali unaweza kuanzia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hapo kwa 42,500, si ndio?
Yeah. Yeah, nitashukuru.
Alafu nikiamua tu kupanga nyingine hiyo ni
Ni yetu mimi na wewe.
lakini tukubaliane.
Yeah.
Unasema jina yako ni nani?
Wycliffe Techera.
Wycliffe Techera.
Yes.
Sasa Wycliffe, tukubaliane.
Yes. Ehe.
Mimi nikikupanga, mimi unajua mimi napata habari nyingi.
Kabisa.
Nataka kusikia kwamba ile kitu tumekubaliana hapa umefanya.
Na ukinipanga kesho ukikuja hapa utapata nimeajiri hapo hata vijana wawili.
Utakuwa umeajiri
Wao wenye wananiombaga kazi kila siku, japo nawaambia sina vifaa vya kazi, nitawaandikaje? Wakikuja wakipata hapa vifaa nawaambia njooni tusikae idle. Sukia hapa, mimi ninyolee hapa. Ni hivyo tu. Tuinuane, tutoke down twende bottom up.
Ah, wewe mtu kwa chache sana. Wewe boss, nisaidie 100,000 nipatie huyu Mungu wako. Huyu boss. 100,000 ndio hii.
Thanks. Asante sana Raila.
Mambo yote upange ikae chonjo, si ndio?
Yeah. Kabisa, nashukuru kabisa.
Alafu mheshimiwa, utapanga ujenge ka nini stall mzuri hapa. Mzuri.
Nashukuru. Tutam. Tam.